Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Karibu katika Mastori na Official Rizma. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa kujipatia taarifa mbalimbali. I'm Official Rizma, Liz wa mama. Ujauzito wa Vanessa Mdee inaweza sema kama vile umeweza kuzua tafaruku katika mitandao ya kijamii, japokuwa wengi wameonyesha kumpongeza, ila sasa shughuli kama vile imeweza kumwangukia Juma Jux, ex wa Vanessa Mdee. So which happened? If you can remember, Mange ni miongoni mwa watu waliofurahi sana pale Vanessa Mdee kuachana na Juma Jux, akisema Jux sio type ya Vanessa na Vanessa sio type ya Jux. Sasa Mange ameweza kuandika kwenye page yake ya Instagram na kuweka picha za Vanessa akiwa mjamzito na kuweza kuandika kwamba OMG, akimaanisha kwamba oh my god, this is just so beautiful, congratulations to you. So nice to see star wa kike wa Tanzania akiolewa na sio kuoa. Ndio yale mambo nilisema the other time, Mungu anakuwa amekutoa sehemu ili akuweke pazuri. Ila wanawake huwa tunakuaga wabishi, tuna fight kubaki na mtu ambaye Mungu anajaribu kuepusha naye ili akupe life nzuri. Imagine kama Vanessa angemng'ang'ania yule mlamba midomo kipindi alivyoibuka na yule demu wa Kichina. Mnakumbuka wabongo mlianza kumcheka Vanessa, mkaanza kumpa pressure. Mimi nikamwandikia gazeti hapa la kumpa moyo. Nikamwambia achane na walamba midomo, yeye ni level ya juu sana, atapata saizi yake. Haikuchukua hata round. Sasa huyu ndio kapata mwanaume au mume. Sometimes ni bora uwe single tu kuliko kwenda kuoa. Ameweza kuandika kitu kama hicho katika peji yake ya Instagram. Na vile vile kama unakumbuka, Vanessa na Jux waliachana. Mange aliweza kuja Instagram na kusema kuwa Vanessa sio mwanamke wa kuwa na mtu kama Jux. Ilikuwa ni kama tu sehemu ya kumpa moyo Vanessa. Sasa ameweza tena kuirudia ile posti na kuweza kuandika kwamba mnakumbuka hii posti niliandika ndio kipindi Instagram mnamuandama mtoto wa watu kisa Jux yupo na yule Mjapani sijui Mchina. Sasa imagine kama mtoto wa watu angewasikiliza wabongo na maneno yenu akarudi kwa Juma ili mradi hawafunge midomo. Nilimwambia we mpale usiwasikilize hawa wabongo, wanataka uwe na mlamba midomo ili iweje? Akaeka hii emoji za kucheka. Hii post ipo chini Julai 10 mwaka 2019. Ameweza kuandika kitu kama hicho Mange Kimambi katika page yake ya Instagram. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment The Judges Media kujipatia taarifa mbalimbali na kuwa kwanza kuzipata. Mastori na Official Rizma kwa nguvu na shule bora kabisa udereva ya New Vision VTC Driving School, shule ambayo ina matawi yake mbalimbali kwa hapa jijini Dar es Salaam, wanafundisha kisasa. Na vile vile kwa taarifa zaidi unaweza kuwatembelea katika peji yao ya Instagram kwa kuandika New Vision VTC Driving School. I'm Official Rizma wa mama. Tukutane next time.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.